Ulivyovisikia ndio hivyo hivyo damai mambo ya jana jamani. Sijui mimi alikuwa huko anabweka anabweka bweka huko mbele za safari. Na hapa sijampiga kwa sababu yani I am too expensive kudeal kuanza kugusana naye, yani mimi hawezi kunishika, yani siwezi nikashika kitu cha aina yake. Aliwekewa tu misingi kuwa so, yani mimi ninapokuwepo inabidi asogee mbali. Alikuja kunisalimia, mimi nikakataa salamu yake, akanipush, nikampush back, akaenda kudondokea huko kwa sababu tuwezi kunini, hatuwezi kuwa sehemu moja. Alafu mimi sio mnafiki, sikupendi, sikupendi, na hiyo anajua. Kwa hiyo tu anatakiwa yeye mwenyewe aweke mipaka yake hivyo, ajiheshimu hivyo. Yani I am too classic kujui na mtu wa namna yake. Kwa hiyo yani Mungu wangu, Mungu amlinde. Kama hivyo ulivyoona huko kwenye mavideo yanayotrend ndio hivyo hivyo. Ukiwa mdada mtu mzima tena una mtoto unafanya vitu kijamii, mwenyewe ndo unajiita sijui msanii, kuna some of stuff inabidi uvipunguze au uanze kudili kufanya vitu vya maana, kwa sababu yeye kwa kuendekeza kufanya madrama anatoka kwenye focus ya kufanya hata vitu vyake vya maana, yani I mean hata mambo yake, yani yeye msanii sijui anaimba, anatakiwa sasa busy na kwenye uimbaji sijui nini. Hapa sasa hivi tunavyoongelea kwa wasanii wote wako kwenye kamati kuu, wewe hata mwaliko hujapata, kichwa hakikuumi because you are nothing. Watu wote wameimba, kwa waliopanda matreni wamepanda, wa mandege wamepanda, mabasi wameenda. Wewe umekaa sasa hivi uje ukaa unabishana na mimi na unabishana na mimi, yani unatafutaga drama kwangu mimi ya nini? Na kupita kila kitu, kila kitu. Naonaga tu yani anatafutaga tu nini hizo, anapendaga yani kila mtu awe mgomvi. Sasa mimi I am too fucking class kudili na sababu alinipush, that's why mimi, lakini simrespondi kabisa. Mimi sina cha kuisha naye, kuna muda hata yani hakuna haja ya kumalizana naye mimi ya nini sasa? Anaga adabu, mtaanza hapo, sisi mtaanza kusalimiana, ndio hapo wataanza kukuzoea tena. Kwa hiyo napenda sasa hivi tunavyoishi, kwa kila mtu akifika anakaa sehemu yake, mimi niko sehemu yangu, sikuongeleshi uniongeleshe. Sio kuna hamna ulazima kwenye maisha, kuna muda eti kila mtu uongee naye. Wewe wanawake naongozana nao kwenye IQ zao. Pia na mwanamke ambaye nina ana faida, hata anaambia hiki mdogo wangu fanya hiki, hiki kiwe hivi. Kukaa tu na mwanamke ambaye sisi tutaenda tutalewa, mimi sio hivyo. Mimi mfanya biashara, nina vitu vyangu, nina vitu vingi sana vya kufikiria. Kwa hiyo hata kuu ya watu ninaodili nao wanatakiwa waendane na mimi kile ninachokitarget. Mimi naongea naye nini? Mimi silewi kila siku mabaa, sipandi pande maji ya meza, siwezi kusema nile ili mradi nitoke, ili siwezi kula nisipotoka. No, mimi nafanya kazi, natakiwa nifike ofisini kwa wakati, nitengeneze content kwa ajili ya wateja zangu, nisafiri nikawafuatia wateja zangu bidhaa zao. So natakiwa nikae na watu ambao hao tutaongea nao. Sasa mimi nianze kuishi na mtu sasa hivi passport yenyewe hata miuli mitatu haina. Muda unaenda, muda unaenda sana, muda unaenda nani, muda unaenda. Ndio maana sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, nacheka tu hoteli Masaki, yeye yuko huko wapi sijui panaitwa. So unaona kwa time difference, vitu vilivyokuwa tofauti tofauti sana na hela na kukimbizana na hela.
Kujuana sana.
Haya.
Mtazamaji wa Mai TV anaitwa Anko T ameclear kabisa habari zinazozungumzwa mitandaoni. Yes, usisahau tunapatikana YouTube Mai TV.